Habari, karibu tena katika YouTube channel yetu. Kama ndo mara kwanza unajiunga nasi, hakikisha una subscribe YouTube channel hii. Leo nitakwenda kuonyesha matumizi sahihi ya glitter ya maji. Nitatumia glitter ambayo ni ya silver. Nitaweka kidogo katika brush yangu kama hivi ambavyo unaona. Na nikwambie kwamba glitters hizi zipo rangi tofauti tofauti. Kisha nitakwenda kuchora mstari juu kabisa eyeshadow yangu ilipoishia hapa. Hakikisha unachora mstari ambao utakuwa umenyooka. Kama ambavyo unaona mimi nachora taratibu kabisa bila haraka aina yoyote. Na unapochora mstari huu, hakikisha mstari huu unanyooka vizuri. Nikiwa na maana kwamba mstari huu ndio utakao kufanya wewe baadaye eyeshadow yako ionekane ilipoishia. Wanakuambia itakuwa cut crease eyeshadow. Itaonekana eyeshadow nzuri zaidi. Kama ambavyo unaona jicho hili ambalo nimechora mstari tayari eyeshadow yangu inaonekana imekatika, tofauti na ile jicho hili lingine ambalo bado sijachora. Kwa hiyo nakwambia kwamba wakati unachora mstari wako hakikisha unanyooka. Mstari ukiwa wa round vizuri ulionyooka, eyeshadow yako itaonekana ni nzuri na ya kuvutia, tofauti na mtu ambaye atachora mstari ambao umepinda pinda. Yeah. Vile vile nikwambie kwamba kwa hiyo unaweza ukaamua ukatumia labda glitters ya silver kama hii ambayo nimetumia mimi ni silver yake kama ina nyeupe, au ukatumia nyeupe kabisa, au ukatumia glitter ambayo ni rangi ya kijani, blue. Yani glitters hizi zipo rangi zote, na upande huu wa jicho lingine nitachora hivyo hivyo. Lakini pia jinsi gani ya kufanya makeup hii tayari nimekwisha kufanyia katika description hapo chini, nitakuwekea linki itakupeleka moja kwa moja kwenda kuangalia jinsi gani ya kufanya hii makeup. Mimi naita clean makeup, ni makeup ambayo iko very clean. Vile vile jinsi gani ya kufuta makeup kitaalam zaidi nitakuwekea pia katika sehemu ya description. Mbali na hapo, unaweza ukanifollow Instagram, natumia Farida Makeup Artist. Vile vile kama umeelewa basi usiache kuniachia comment katika sehemu ya comment hapo chini. Na kwa wale ambao wanahitaji kujifunza makeup na kufunga malemba, tunafundisha kwa shilingi 50,000. Kozi yetu ni ya muda mfupi kwa wiki 3. Lakini pia ukitaka kozi ya muda mrefu utajifunza kwa shilingi 300,000, muda ni miezi 3. Utajifunza makeup, malemba, kufunga hijabu, kupamba maharusi. Yes. Kwa hiyo tunazidi kuwakaribisha sana. Sie tupo Tegeta Azania kwa wale ambao wanahitaji kujifunza. Vile vile unaweza ukajiunga na group letu la WhatsApp. WhatsApp group huwa tunafundisha makeup, malemba na kubana nywele. Ada yake ni shilingi 12,000 tu. Ukilipia 12,000 unakuwa memba wa kudumu. Yeah. Na siku hii ya leo ilikuwa nimeenda kuzungumzia cut crease eyeshadow, jinsi gani ya kukata eyeshadow yako. Vile vile naweza nikakwambia kwamba upakaji wako wa makeup au ukataji wako wa jicho ndio utazidi kuonyesha muonekano mzuri wa jicho lako. Yeah. Kwa hiyo kama unaweza ukaniambia wewe huwa unatumia nini? Wengine wanatumia concealer kukata macho yao yapate round nzuri, lakini mimi huwa natumia hizi glitters ambazo ni za maji. Ikiwa tu leo ni siku ambayo nimekuonyesha yale matumizi sahihi, kwa sababu watu wengi hawajui sana ni jinsi gani ya kutumia glitters hizi za maji. Kwa hiyo kama umeelewa basi usisite kuniachia comment katika sehemu ya comment hapo chini. Lakini pia kwa wale ambao wanahitaji kujifunza, namba zangu za simu ni 0657 292650. Tunakaribisha katika group letu la WhatsApp, tunakaribisha katika darasa letu la live ambao tupo Tegeta Azania kama ambavyo nimekwambia hapo awali. Yes. Lakini pia Instagram usikose kunifollow page yangu ya Farida Makeup Artist, kwa sababu utazidi kufurahia huduma zetu. Na kwa wale ambao wanahitaji huduma tu kawaida, kufanyiwa makeup, kuremba au kupambwa kama ni biharusi, tunakaribisha sana. Tunapamba maharusi na tunafanya makeup za aina zote. Yaani makeup aina yoyote ambayo unayoifahamu, sisi tunafanya makeup, tunaremba vizuri sana kama ambavyo unaona. This is video, no editing, no nini. Yes, kwa hiyo it's better ukajipatia ujuzi wako ambao utakuwa ni wa kudumu. And finally, huu ndio utakuwa muonekano wetu wa mwisho. I hope umeenjoy the video. Lakini niseme asante kwa kuangalia video hii na tukutane katika video inayofuata. Ukihitaji makeup hii nimekwambia nitakuwekea katika description hapo chini jinsi gani nimeifanya. Ukisearch YouTube nimeandika clean makeup au Eid makeup. Kwa unaweza ukaingia kisha ukaicheck. Bye bye.